Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammadi nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'da, ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo naleta tena somo ambalo ikiwa wewe una vifungo vikubwa katika mwili wako, vifungo hivyo weza vimesababishwa na wachawi, wa majini na mambo mengine ambayo inawezekana kwako umefungwa. Namaanisha hapa majini, wapo watu wana mizimu yao, watu wapo na maruhani, wapo watu na vitu vingi katika mwili yao. Kwa hiyo unawezekana baada ya kuwa una hao maruhani, unaweza wakakupa sheria fulani ama wakakupa labda amri fulani ufanye, kwamba wewe ufanye hiki ufanye kile, na usipofanya hivi sisi tutakufanyia kadha wa kadha wa kadha. Hasa vile vifungo vinaweza vikakusababishia kukosa kazi, wengine biashara kuwa ngumu, wengine kukosa pesa, wengine hata kimahusiano kuyumba na masuala mengine. Sasa ukitaka kumwomba Allah kufungulie vifungo hivyo katika mwili wako, ambavyo kama alivyozungumza hivyo vya kijini ama vya kichawi na vya kawaida. Mara nyingi sana huwa nafundisha kwamba chukua labda chukua nazi au chukua kamba fulani, fanya hivi fanya vile, lakini inaonekana wako watu ambao wako nje za nchi wanatamani nao kufanya hizi dua na wamekosa. Lakini hii njia unaweza ukamfanyia hata mtu ambaye hakuwa karibu na wewe. Unaweza ukaisoma hii dua vizuri na ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vifungo vyake vyote hivyo vikafunguka. Lakini vile vile hii njia utapokuwa unaifanya, kama utaamua kuitumia kuweka na maji yako pale pembeni, ukamaliza ukanuiza yale maji, ukayapuliza, ukayaoga yale maji, inaweza kuwa sababu ya kuondosha nuksi pamoja na kusafisha labda nyota na mambo mengine. Kwa hiyo vipi utafanya? Tuanze hapo. Unatakiwa uisome Surati Yasini mara moja. Usome Surati Yasini mara moja, usome muda mzuri, angalia muda mzuri wa kusoma dua yako, maombi yako ya kheri. Lakini kila unapofika neno mubin, neno mubin katika Yasini limejirudia takribani aya 7. So sawa, neno mubin katika Surati Yasin, fi imami mubin, fi imami mubin. Yani hilo neno limejirudia takribani aya 7. Aya ya kwanza au neno la kwanza linapatikana katika aya yake ya 12. Neno la pili linapatikana katika aya yake ya 17. Neno la tatu linapatikana katika aya yake ya 24, na neno la nne linapatikana katika aya yake ya 47. Neno la tano linapatikana katika aya yake ya 60, na neno la sita linapatikana katika aya yake ya 69, na neno mubini la mwisho linapatikana katika aya 77. Kwa hiyo sasa utafanyaje katika hili katika dua yako? Wakati unasoma, kumbuka nimekwambia unaposoma ukifika hapa katika ile mubini, neno linaposema hapo mubin, wewe soma surati Nashrah, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka, isome hiyo sura yote mara 71. So sawa, eh? Hapa sijataja bukhuri, maana watu wengine husikia sasa shehe umesema dua bukhuri ni nini? Hapa sijataja bukhuri, sio kama nimesahau. Na ukiona sehemu sijataja bukhuri, basi ujue eneo hilo halina ulazima wa kutumia bukhuri, ila ukipata bukhuri yoyote ya kheri inafaa, kwa sababu unapofanya dua ukiwasha tu hubani, sawa, unaweza hata usifanye dua na ukafanya maombi yako na Mungu anaweza akakulinda. Kwa sababu gani? Unapochukua labda bani mashtaka au bani maka au bani dhukura, unapochoma tu, wapo viumbe pale watahudhuria, lazima watahudhuria. Kwa hiyo kile kitendo cha kumwambia Rabbi, mimi na matatizo ya kadha kadha, aidha wewe una matatizo lakini hujui katika viumbe vilivyokuja, aidha wanawezekana wakawa wapo wa kheri na wakakusaidia na wao kuomba au kufanyia mpango, Allah akakusaidia katika dua yako hiyo. Sasa tunaendelea. Kwa hiyo ukimaliza kusoma ile ya Alam Nashrah 71, weka nia. Weka nia pale pale. Ya Rabbi, mimi nakuomba unifungulie vifungo nipate kazi. Nimesoma mimi, ya Rabbi nifanyie vifungo, labda mimi niko nje za watu, nimekosa visa huu mwaka wa 5, niliingia tu kwa mitihani, wengine sijui na hivi na vile.
Rabbi, yani kitu chochote unachokijua wewe unataka kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie. Wengine wapate watoto, wengine wapate ndoa, wengine wanakosa pesa, wengine wanafanya ingia tu kwenye maahadi mbalimbali, interview, lakini wanakosa kuitwa. Allah mwenyewe ndiyo yeye atakugaia. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dua mujarabu sana katika kufungua. Lakini inawezekana wewe unaingia kwenye changamoto mbalimbali za kutafuta kazi, maisha, mitaji, unatamani mtu akusaidie. Basi fanya hiyo dua, insha Allah Allah atakufanyia wepesi. So sawa, Allah mwenyewe atakufanyia wepesi. Mimi niwaambie tu hii dua unaweza kufungua kitu chochote. Sasa tukirudi nyuma kidogo, baada ya kufanya hiyo dua yako, so sawa, umeshaifanya pale, labda unaweka nia yako, unaendelea na dua mpaka mwisho. Ukishamaliza kusoma, basi weka nia yako tena, mswalie Mtume kama kawaida, ili mambo yaende. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida unapotaka kufanya dua yako ili iwe makubuli kwa haraka, basi hakikisha unasoma kwanza astaghfirullah mara 100, la ilaha illallah mara 100. Kama ukiweza unaweza kusoma la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, aya nzima ile aliyosoma Nabii Yunus. Alafu kisha unye unamsomea, unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim mara 100. Kisha unasema ya Latifu ya Latifu mara 100. Kisha unasoma Al-Fatiha, unaweka nia yako kwanza, alafu kisha unaanza sini wal Qur'anul Hakim innaka lamina mursalin mpaka pale unapofika mubini, unasoma hiyo sura yako nilizungumza hapa. So sawa, hiyo sura yako nilizungumza ambao sura tunasharaha mara 71, kisha unaweka nia insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu yangu, usikose kuwafuatilia vipindi mbalimbali vya Mwalimu Libuka na mashehe wengine wa kheri insha Allah. Lakini kama wewe mpenzi unahitaji kusoma mambo mengi zaidi, basi nikusihi na nikuambie tutafute vitabu vya Mwalimu Libuka, vinapatikana pale Mbagala Zakhem. Lakini hata kama wewe uko popote duniani unaweza ukavipata vitabu kwa njia ya PDF na hata kwa njia ya kutumiwa kwenye mabasi insha Allah unaweza ukafanikiwa. Lakini ndugu zangu, usikose kitabu cha Funguo ya Al-Badri. Hichi kitabu kiko tayari kwa wewe ambao kokote unaweza kukipata insha Allah. Unaweza kuwasiliana namba zangu za simu ambazo unazisikia humu na unaziona 0655959594 insha Allah uweze kufaidika. Lakini na vitabu vingine mbalimbali unaweza kuvipata kwa 150,000 vitabu 8, lakini kitabu kimoja 30,000 insha Allah. Na nikutakieni masomo.